Inaitwa Safari Ngumu ya Kuitafuta Jinsia Yangu, ikiwa ni sehemu ya pili leo hapa YouTube channel Simulizi Mix. Mwandishi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii huko kwenye application ya SMix app imeshafika mbali zaidi, unaweza kuipata application hiyo Play Store. Alafu kaenjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri inaitwa Safari Ngumu ya Kuitafuta Jinsia Yangu. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya mwanzo kabisa tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Dickson alikuwa anaambiwa na rafiki yake huyo Mudi Guy kwamba alikuwa amepata ajira huko serikalini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya pili. Ndugu msikilizaji, ni kweli kabisa nafasi hiyo ya ajira nilikuwa nimeiomba, lakini mara baada ya majina kutolewa kwa mara ya kwanza la kwangu halikuwepo kabisa. Kwa hivyo kusikia sasa hivi taarifa hiyo nikajikuta niko napatwa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Nilijinyanyua na kisha kurukaruka kwa furaha, lakini wakati nilikuwa naendelea tu kufurahia huko, simu yangu ilikuwa bado nimeishikilia kwenye kiganja cha mkono wangu. Nilihisi kwamba ilikuwa inajitetemesha hivi. Nilitulia na kuitazama. Ndipo sasa nilipogundua kwamba mpigaji alikuwa ni Magi kwa mara nyingine tena, wala sikuhangaika nayo. Nilikata simu ile na karejea tena kupiga tena, lakini pia nilikata vile vile. Nikanyanyua uso wangu kumtazama Muda ambaye huyu alikuwa ananitazama tu. Kwa hiyo sasa wanasema kwamba kuripoti lini? Nilimuuliza swali hilo na huko bado nilikuwa naendelea kumkodolea macho tu. Wanasema kwamba ni tarehe 12 na mwisho na mara baada ya wiki mbili. Tarehe 12, tarehe 12, tarehe 12 si kesho kutwa hiyo Mudi au? Ndo hivyo kudadeki. Yaani hapa ni kujipanga tu leo na kesho bila kuchelewa. Kesho kutwa lazima nianze safari. Lakini si unajua tena mazingira yetu wenyewe wa Tanzania. Hapa inabidi sasa ujitengeneze jomba. Nikamtazama kwa macho ya kutoonyesha kumuelewa mara baada ya kauli yake hiyo, lakini kabla sijamtupia swali lolote nikapokea mtetemesho katika simu yangu. Ulikuwa unaashiria ujumbe mpya kabisa wa maandishi uliokuwa umeingia. Nikaunyanyua mkono wangu uliokuwa na simu na kisha ukisogeza simu hiyo karibu kabisa na macho yangu. Ulikuwa na ujumbe uliotoka kwenye namba ile ile niliyosave M3. Nilitaka niupoteze tu mara baada ya kugundua kwamba alikuwa ni Mage, lakini nafsi ikaniamuru niufungue ujumbe ule na kisha niliufungua. Niliyatoa macho nikiagandisha kwenye kioo cha simu yangu nikiwa nautazama ujumbe ule kwa mshangao kweli kweli. Vipi tena? Mudi ambaye bado alikuwa ameketi pale chini kwenye benchi akaniuliza swali hilo na huku alikuwa ananitumbulia macho yake tu. Nilishakusonya tu na huku mikono yangu nilikuwa nashikisha kiunoni. Jomba, vipi tena? Sikutaka kabisa sekunde za ziada zinikute nikiwa mahali pale. Nikajitoa mkuku mkuku mahali hapo na huku simu yangu nilikuwa naisogeza sikioni mara baada ya kuiruhusu namba ya Mage kuita. Japo nyuma yangu Mudi alinipigia wengi akitaka nirejee, lakini sikuweza kabisa kufanya hivyo. Niliondoka na uelekeo ulikuwa ni nyumbani na huku simu ilikuwa bado sikioni mwangu ilikuwa naita tu. Iliita mpaka ilikata yenyewe bila kupokelewa. Nikajaribu tena kupiga na huku nilikuwa naziendeleza hatua zangu, lakini bado simu ile haikupokelewa. Wasiwasi na uoga vikanijaa. Nilipojaribu tena kwa mara nyingine kupiga nambari ya Mage, safari hii ilikuwa haipatikani kabisa. Bila shaka simu hiyo ilikuwa imezimwa. Hapo ndipo sasa nikazidi kuchanganyikiwa zaidi. Kila ambapo nilipokuwa namkumbuka mzee Nchunjugo, ujumbe ule kutoka kwa Mage ulizidi kunikosesha raha kabisa. Uamuzi wa kuamua kuchukua bodaboda ili niwahi nyumbani kabla ya mambo hayajaharibika ukakitawala kichwa changu muda ule. Bila kupoteza muda sasa nikaamua kufanyia kazi uamuzi huo. Nikaipungia mkono bodaboda moja iliyokuwa inaelekea mkabala na mimi katika barabara hii ya vumbi, nayo ilisimama. Bila kupoteza muda sasa nikaipandia bodaboda hiyo na kuanza uelekeo wa nyumbani mara baada ya kumpatia maelekezo dereva bodaboda huyo. Dakika 5 baadaye bodaboda hiyo ilikuwa imesimama mbele ya kibaraza cha nyumba yangu. Nilishuka na kisha kumpatia pesa yake dereva huyu wa bodaboda. Sikutaka kabisa kusubiria hata kwa sekunde nyingine za ziada. Nilizipiga hatua za haraka haraka kuelekea upande wa uani mwa nyumba hiyo. Nilifanikiwa kufika nje. Nilimkuta Mama Feti alikuwa yuko busy tu na kuvifanyia usafi vyombo vyake na huku shingo yake alikuwa ameiweka pembeni, wakati kinywa chake pia kilikuwa busy kuziimba nyimbo zilizokuwa na mafumbo.
Upande mmoja wa kanga aliyokuwa ameufunga juu ya matiti yake kwenye kifua chake ndio vazi pekee ambalo nilikuwa namuona nalo nje hapo muda huu. Mama Feti, vipi Mage yupo? Nilimuuliza swali hilo na huko nilikuwa na hema juu juu bila hata kumpatia salamu. Niliamua kumuuliza yeye mara baada ya Mage mwenyewe kutompata kwenye simu yake. Aliacha kuimba na kisha kunyanyua uso wake kunitazama mimi. Kabla hajazungumza lolote, mara nilimuona Mage mwenyewe alikuwa anatokea mlangoni na huku alikuwa amevalia kimtoko mtoko hivi. Shikamoo baba mwenye nyumba, Mage alizungumza pale kiutani na huku alikuwa anajishusha kwenye ngazi za mlangoni. Nilibaki tu nimeganda nikiwa namtazama Mage bila kuzungumza lolote. Mama Feti aligeuza uso wake kutazama nyuma ambapo alikuwa amekutana na Mage. Nilimuona alikuwa anabetua mdomo wake kwa dharau na huku alikuwa anarejesha uso wake kwa mbele. Mage aliyaingiza malapa kwenye nyayo zake na kisha nilimuona alikuwa anazipiga hatua kuifuata njia kuelekea upande wa kibarazani. Nilipomuona amepotea kabisa katika uwepo wa eneo hilo, nami sasa nikazianza hatua kumfuata nyuma yake. Ghafla nikasikia sauti. Baba mwenye nyumba, Mama Feti aliita vile. Niligeuka na huko nilikuwa nasimama nikamtazama tu. Nilimuona alikuwa anajizoazoa kutokea pale chini alipokuwa ameketi kwenye kigoda na kuanza kuzipiga hatua kunisogelea. Nikiwa bado tu nimesimama akanifikia. Vipi, mbona kama unaonekana hauko sawa baba? Alizungumza vile Mama Feti na huku alikuwa ananitazama usoni kwa jicho lake ambalo hili alikuwa amelilegeza kweli kweli. Amna, nilijibu tu vile kwa mkato na huku nilikuwa namtazama kwa jicho la zungumza ulichokuwa unaniitia. Naya bwana, eti zamu ya umeme ni nani? Zilipita siku 20 nilikuwa namtazama tu mara baada ya masiko yangu kulipokea swali hilo kabla ya kuamua kumjibu. Sijajua, kwani umeshaisha tayari? Bado haujaisha, lakini nilikuwa nataka kufahamu tu maana isije kwa zamu yangu alafu nikasahau. Alizungumza vile kwa sauti iliyokuwa imetoka ya puani kabisa. Sikumjibu lolote na badala yake niligeuka tayari kwa kuondoka. Baba mwenye nyumba, nilisikia sauti yake ikiita tena. Niligeuka, nilimuona alikuwa amesimama na huku alikuwa ananitazama macho yake akiyalegeza kabisa. Wakati bado nikiwa nimesimama tu nikiwa namtazama huko nikiwa natafakari alichoniitia mwanamama huyo kilikuwa ni kitu gani. Nilimuona alikuwa anafunua upande wa kanga uliokuwa umefunika sehemu ya mbele ya mwili wake. Nilimpuuzia tu na kisha kuondoka. Mage wala hakuwa amefika mbali. Nilimkuta alikuwa ameuegemea ukuta wa nyumba. Bila shaka alikuwa anasikiliza kama atangamua chochote tulichokuwa tunazungumza. Nilimchukua na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea chumbani mwangu ili kusudi kupoteza maboya kwa majirani ambao hawa alikuwa anahisi walikuwa ndani ya vyumba vyao wakitutazama kupitia madirisha. Mage alizuga kuwa alikuwa analeta tokeni za luku kwa kujizungumzisha kwa sauti ya juu na kisha tulizama ndani. Nilifungua mlango na kisha kuzama ndani na huku Mage alikuwa nyuma yangu tu. Nilijitupia kitandani, Mage naye alinifuata na kisha kuketi pembeni yangu tu. Kuna joto kumbe, alizungumza pale Mage na huku alikuwa analivutavuta juu gauni la mpira ambalo alikuwa ameuvisha mwili wake. Nilimwona alikuwa anasimama na huku alikuwa anahangaika kuliondoa lile gauni katika mwili wake. Alifanikiwa kuliondoa na kisha kubakiwa na taiti peke yake pamoja na bra. Akajisogeza mlangoni na kisha kulipachika gauni hilo kwenye msumali uliokuwa hapo mlangoni. Ba mwenye nyumba, nunua feni bwana, Mage alizungumza pale kwa sauti ya chini iliyokuwa na madeko na huku alikuwa anajipepea pepea kwa viganja vya mikono yake. Wakati huo wote mimi nilikuwa nimebaki kimya tu nikiwa namtazama. Akarejea tena na kuketi tena karibu yangu kabisa. Wewe, aliniita pale na huku alikuwa anatikisa mguu wangu. Na kusikiliza, nilimjibu vile. Mbona hivyo sasa? Muda wote nazungumza mwenyewe tu. Nikaziachia pumzi ndefu kabla ya kuamua kubadilisha mkao. Kwa nini ulikuwa unataka kufanya ule utoto? Nikamwachia swali na huko nilikuwa namkazia macho. Utoto gani tena Dick? Unajifanya hujui si ndio manake? Ndio mimi sielewe, niambie sasa mpenzi, kwa nini ulinitumia message ya vile? Ni kwa sababu ulinikera Dickson. Unajua kabisa kwamba nakupenda alafu unanifanyia visa tu. Na nilipotazama chumba cha huyo Mwajuma sikuwa nimeona kabisa dalili ya uwepo wake. Nikajua kabisa tu yupo kwako. Donge likanipanda, ndio maana nikakutumia ujumbe kama ule. Kwa hivyo kama ungemwambia mumewe kama kwenye ujumbe wako ulivyonitumia, ndio nadhani donge lingeisha, si ndio manake? Nisamee bwana Dick, nilikuwa nakuzingua tu. Si unaona hapa umekuja kwa sababu ya ujumbe ule. Acha utoto bwana. Sio utoto Dick, nakupenda sana mwenzio. Yaani kwako mimi sisikii lolote lile.
Kuna muda mpaka hata kwa mume wangu na kuwaza wewe tu. Bila kukuwaza wewe sifiki kokote kule Diki. Naomba nisamehe sana mpenzi wangu. Sawa, alizungumza pale Mage na huku alikuwa ananichezea chezea shavu hivi. Acha hayo mambo yako bwana sasa. Lakini penzi, ungeachana basi na huyo Mwajuma na mimi roho yangu iwe na amani tu. Kwani Mwajuma na uzuri gani jamani kunishinda mimi? Kwanza ukinitazama mimi nina mshape kuliko hata huyo Mwajuma. Na kama ni utamu ndio vile mwenyewe unajua kabisa namna ambavyo unanisifiaga. Sina kasoro kabisa Diki. Kwa nini sasa uendelee kuwa na Mwajuma? Ama nakupatia vya mwiko? Niambie basi kama ni hivyo sishinde na mimi kukupatia Diki jamani. Ninachotaka mimi ni wewe uwe na mimi tu basi. Mage, naomba usijisaulishe kabisa kwamba wewe ni mke wa mtu hapo najua. Vipi sasa na mimi niweke wivu kwa wewe kuwa na mume ama? Ushasema kwamba mimi ni mke wa mtu Diki, lakini wewe Mwajuma sio mke wako. Mbona kale kamiti kana kukujaga hapa kukufulia nguo zako sisemi chochote kile. Achana na Mwajuma bebi wangu, baki tu na kale kabinti pamoja na mimi tu uone kama mimi nitakusumbua. Nilibaki kimya tu pasipo kuzungumza jambo lolote lile. Niliziachia pumzi kwa nguvu mithili ya mtu aliyetoa mzigo mzito. Kwa hivyo ndio kusema kwamba hujamwambia chochote ule mzee, si ndio maana yake? Mzee gani? Si mume wa Mwajuma au? We, naanzaje sasa kwa mfano jamani Diki? Sijamwambia hata. Nikisikia anafahamu nitakung'oa meno bila ganzi. Ah jamani, alizungumza pale Mage na kwa alikuwa anakilaza kichwa chake kifuani mwangu tu. Nilimwachia nafasi ya kufanya hivyo. Diki, akaniita vile Mage. Naam, niliitika vile na huko nilikuwa namtazama usoni na kusababisha macho yetu yagongane. Leo nataka tushinde wote humo ndani, tulale wote usiku mpaka kesho asubuhi. Yaani hakuna siku zimenibana kama leo. Japo nipo hata sikusubiri nini waliokuwa wanahitaji kumaliza mbele amalizie. Pale pale sasa nikampachika swali ambalo hili lilikuwa limebeba mshangao. Mpaka kesho? Kwani uwezi? Mumeo yuko wapi kwani? Amesafiri bwana, atarudi kesho. Ameenda wapi? Ameenda Kibaha huko kwenye msiba wa rafiki wa mshikaji wake. Wanazika kesho saa 4 asubuhi, kwa hivyo umetoka huko alfajiri kabisa. Mbona sasa unaguna Diki? Ah, hapana. Basi hilo ndilo lililotokea. Mage alibaki chumbani humo kuanzia asubuhi hiyo, tukanywa chai pamoja ndani humo humo, na huko Mage akiwa chumbani kwangu bila kutoka. Hata mchana pia alipika chakula humo humo ndani bila kutoka nje, na hata jioni pia aliandaa vyakula bila kutoka nje. Vipindi hivyo vyote hakuwa kila chakula cha bure. Kila mlo alikuwa anaulipia kwa kuzisurubisha sehemu zake za siri. Ilikuwa ni kama mimi ndio nimeoa vile. Maana hakuna staili ambayo nilikuwa nimeacha kumuweka ndani ya chumba hicho nilichokuwa nimekupatia jina la utani la chumba cha maangamizi. Hata mara baada ya kukifakamia chakula cha jioni pia ambacho alikuwa amekipika kwa mikono yake mwenyewe, kazi ilikuwa ni hiyo tu. Niliupiga mwingi mno na huko nilikuwa nazidi kunogewa kadri sauti za Mage zilivyokuwa zinajaa mapambio zilivyokuwa zikitua katika masikio yangu. Kuna muda nilikuwa na uhisi utofauti sana. Yaani ilikuwa ni tofauti sana na siku zote pindi ninapoingiza dudu kwenye pango lake. Safari hiyo nilikutana na unyevu unyevu wa kutosha kabisa. Kuna muda nilikuwa na utilia mashaka, lakini binti aliendelea tu kuniaminisha kwamba hamna shida kabisa. Safari iliisha salama kwa wote wawili na tulipitiwa na usingizi mzito pale pale. Sauti za watu wakiwa wanaimba nyimbo za maombolezo ndizo zilizonikurupua kutoka katika usingizi ule mzito wa vilele. Niliyafumba macho yangu japo yalikuwa yamejawa na uzito, niliyalazimisha na hatimaye kufunguka. Sauti zile za maombolezo sasa bado zilikuwa zinaendelea tu kuyasumbua masikio yangu. Chumba nilichokuwepo mimi kilikuwa kimetawaliwa na giza. Bila shaka umeme ulikuwa umekatika muda ule. Nikajipapasa mwilini mwangu na ndipo sasa nilipogundua kwamba nilikuwa ni mtupu kabisa. Utupu ule ule ambao nilikuwa nao kabla ya usingizi kunikuta. Nilijaribu kupapasisha pembeni yangu kumtafuta Mage ambaye ndiye nilikuwa naye kwenye safari kabla ya kunikuta usingizi, lakini hola, sikuweza kumuona. Hakuna ishara yoyote iliyoonyesha kwamba kulikuwa na mtu pembeni yangu, na kilichokuwa kinanishangaza zaidi ni kwamba mkono wangu uligusa katika eneo ambalo halikuwa na kitanda. Mchanga? Nilijiuliza pale kwa sauti kuu iliyobeba mshangao kutoka ndani kabisa ya nafsi yangu mara baada ya mkono wangu kugusa michanga hiyo. Ni kweli kabisa ilikuwa ni michanga, Maana hata nilipounyanyua mwili wangu hapo chini nilipokuwa nimelala, nilinyanyuka na michanga vile vile. Ni kitu gani sasa hiki? Mage. Nikajikuta nilikuwa naita vile kwa sauti iliyobeba mtetemesho wa hofu kweli kweli, lakini bado ilikuwa kimya tu. Kulikuwa na giza kiasi cha kushindwa kabisa kutambua ni wapi ambapo nilikuwepo. Sauti za wale watu waliokuwa wanaimba nyimbo za maombolezo bado zilikuwa zinaendelea tu kusumbua masikio yangu. Nikanyanyuka kutokea pale chini na kisha kusimama wima. Nilianza kuzipiga hatua za tahadhari kuelekea uelekeo ambao nilikuwa nimeelekeza uso wangu. Bado nilikuwa nikiziendeleza tu hatua hizo, na huku nilikuwa napapasisha papasisha mikono yangu mbele ili kusudi nisiweze kujigonga kwenye ukuta. Nilishangaa kweli kweli kutembea umbali mrefu usiokuwa wa kawaida bila kugusa ukuta wowote. Haikuwa kawaida kabisa ndani ya chumba changu. Kilikuwa ni chumba ambacho ukizipiga hatua chache tu kutokea kitandani, basi unaufikia ukuta kwa ukaribu kabisa. Hapo uoga ukanipata maradufu. Ni wazi kabisa sikuwa ndani ya chumba changu. Sasa nilikuwa wapi? Bado kilikuwa ni kitendawili kikubwa sana kwangu kisichohitaji majibu ya tega na kutege. Nilisimama mara baada ya kukosa mwelekeo sasa. Niligeuza uso wangu kutazamisha kule ambako sauti zile za maombolezo zilipokuwa zinatokea. Kijasho kilikuwa kinanivuja kweli kweli. Niligandisha uso wangu nikiwa naendelea tu kutazama upande ule niliokuwa nikizipokea nyimbo za maombolezo. Nilitamani kuwauliza watu hao kujua ni wakina nani, lakini uoga ulinifanya nibaki kimya kabisa nikiwa na hema juu juu. Niligeuza uso wangu kule ambako nilikuwa nimetokea. Mage, nilizidi kuita vile kwa sauti ya kunong'ona, lakini bado ilikuwa kimya tu. Nikarudia tena kuita Mage, lakini hakukuwa na mabadiliko yote yaliyojitokeza zaidi ya ukimya tu uliokuwa umeendelea. Mungu wangu, ni wapi hapa nilipo? Mara ghafla zile sauti za maombolezo sasa zilikata kabisa. Hapo ndipo sasa nilitambua kwamba mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanadunda kwa kasi, maana ni yenyewe tu ndio nilikuwa nayasikia muda ule. Nilijaribu kuzuia hata pumzi zangu zisisikike, lakini haikuwezekana. Mapigo nayo pia yaliendelea kubishana kwa fujo ndani ya kifua changu. Ghafla nikasikia sauti za nyayo zilikuwa zinafunika na kujifunua ardhini. Nilitegesha masikio yangu kwa makini kweli kweli kujaribu kung'amua ni wapi nyayo hizo zilipokuwa zikiendelea. Bado zile fufunua fufunika ya nyayo hizo ilikuwa inaendelea tu kuyatesa masikio yangu, lakini kibaya zaidi sikujua kabisa ni wapi zilipokuwa zinaelekea wala kutokea. Hazikuchukua dakika nyingi zile nyayo zikakoma. Ukimya ulitawala kwa mara nyingine tena. Wakati nikiwa naendelea tu kusikiliza kitakachojiri mara baada ya ukimya huo, kuna kitu nilikihisi kilikuwa kinanigusa begani kutokea nyuma yangu. Kilikuwa ni kitu kilichokuwa na ubaridi mithili ya barafu hivi. Niligeuka kwa nguvu. Bado kile kitu kilikuwa kinaendelea tu kubarizi katika bega langu, lakini kutokana na giza kutawala katika eneo hilo sikuweza kuona chochote kabisa. Nilinyanyua mkono wangu wa kuume na kisha kupeleka katika bega langu. Niliutua mkono huo. Hapo ndipo sasa nilikuja kugundua kwamba kile ambacho kilikuwa kimetua katika bega langu hakikuwa kingine bali ulikuwa ni mkono. Mkono? Niliuliza pale kwa mshangao kweli kweli uliobeba mshtuko, na huko nilikuwa nazidi kuupapasa mkono ule. Wewe ni nani? Nikapaza sauti kwa nguvu mara baada ya kulazimisha mkono huo utoke juu ya bega langu bila mafanikio. Ulinikamata mithili ya chuma juu ya sumaku hivi. Sikuisikia sauti yoyote iliyokuwa najibu swali langu. Kwa hivyo nikaendelea tu kulazimisha mkono ule uniachie. Kwa kadri nilivyokuwa nikiugusa mkono ule, ndivyo ambavyo nilivyokuwa nikimtambua ni mtu aina gani ambaye alikuwa na umiliki mkono ule. Ulikuwa ni mkono wa mwanaume uliojaa misuli. Nilijaribu kumtafakari mmiliki wa mkono ule, lakini hakuna aliyekuwa amenijia akilini mwangu kwa wakati ule. Ikabidi sasa nirudie tena kuhoji, wewe ni nani? Na tena safari hii sauti ilikuwa ni ya ukali tofauti hata ile ya mwanzo. Mara ghafla sasa masikio yangu yakaipokea sauti ya mtu huyo akiwa anatoa jibu la swali hilo. Hawezi kupata chochote hata endapo utanitambua mimi ni nani. Niliganda nikiwa najaribu kuitafakari sauti hiyo ambayo mmiliki wake hakuwa mgeni katika masikio yangu kabisa. Wakati nikiwa naendelea kuitafakari sauti hiyo sasa, ndipo kumbukumbu zikanijia kwenye kichwa changu. Bwana Dickson, nina mazungumzo kidogo na wewe. Lakini nenda kwanza, nitakutafuta hata jioni. Hizi sauti mbona kama zinafanana?
Nikajisemea tu katika moyo wangu, na huku joto lilikuwa linazidi kunipanda mara baada ya kumbukiza sauti ya mzee Nchunjugo ilikuwa inanijia katika akili yangu. Sauti ile ya mmiliki wa mkono ule uliokuwa katika bega langu ilifanana kabisa na sauti ya mzee Nchunjugo, mpangaji wangu huyu ambaye ni mume wa Mwanaidi, binti ambaye tayari nilikuwa nimeshaona maungo yake ya siri na kumpelekea moto. Nikajistukia nikiwa naropoka pale pale. Mzee Nchunjugo, hilo lilikuwa ni kosa. Nilishtukia kofi zito sana likitoka katika shavu langu la upande wangu wa kuume mara baada ya ule mkono uliokuwa begani mwangu hapo awali kuchomoka. Sikupata hata nafasi ya kutafakari kilichonikuta ni kitu gani. Nikajikuta niko na yomba yomba tu na huku kizunguzungu kilikuwa kinanikabili. Hata muda niliodondoka na kuyafumba macho yangu sikutambua kabisa. Lakini nilipokuja kufumbua macho, nilijiona niko juu ya kitanda ndani ya chumba ambacho hakikuwa kigeni kabisa machoni mwangu. Nikaanza kupepesa pepesa macho yangu kutazama huko na kule. Wow. Umeamka eh? Niliangaza uso wangu huku ilipotokea sauti ile, kulikuwa ni wapi? Ndipo sasa macho yangu yalikutana na Asia ambaye huyu alikuwa amebeba sinia lililokuwa na vitafuno pamoja na chupa ya chai sambamba na vikombe vya udongo. Akaitoa sinia hilo kwenye meza iliyo karibu na kitanda ambacho nilikuwa nimelalia. Nikajiinua na kisha kuliondoa shuka lililokuwa limefunikwa katika mwili wangu. Niliketi kitako na huku nilikuwa namtazama Asia kwa uso uliobeba mshangao kweli kweli. Karibu chai mpenzi wangu. Wewe Asia? Niliuliza pale na huku nilikuwa namtazama Asia kwa uso uliobeba mshangao. Unaniulizaje sasa maswali kama hayo jamani? Asia alizungumza pale na huku alikuwa na tabasamu fulani hivi ambalo hili lilikuwa limeonogesha uso wake. Nimefikaje hapa? Seriously? Hebu Asia bwana, acha Viingereza vyako hapo bwana, niambie mimi nimefikaje hapa? Jamani Diki, si ulikuja jioni kuniambia kwamba leo wanataka kulala kwangu ama? Nilikuja jioni? Ndio. Alafu wewe bwana, acha masiara bwana. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba umeshasahau tayari? Acha basi vituko vyako bwana Diki. Alizungumza pale Asia na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe. Nadhani akili yake ilimpatia uhakika kwamba nilikuwa natania, japo uso wangu haukukaa kiutani utani kabisa. Nikajinyanyua pale kitandani na kisha kusimama, na huko nilikuwa naliacha lile shuka pale kitandani. Nilishangaa kweli kweli mara baada ya kujiona nilikuwa nimevaa chupi ya kike. Asia aliacha kicheko na huko alikuwa ananitazama tu. Una vituko jamani. Sasa kuvaa chupi yangu ndo mapenzi hayo ama? Asia alizungumza pale na huko alikuwa nikiendeleza kicheko tu. Kilikuwa ni kicheko kilichomfanya atoke kwenye stuli ambayo alikuwa amekalia na kujidondosha chini sakafuni kabisa. Aliendeleza tu kucheka huku akiwa anajigaragaza chini na kusababisha kanga ambayo ilikuwa imejifunika kushuka chini na kufunguka kabisa mara baada ya kujifunga kifuani. Nilisonya tu na kisha kuzipiga hatua kuelekea katika bafu lililopo ndani ya chumba hicho, na huku nilikuwa namwacha Asia akiwa anaendelea tu kucheka. Wewe Diki wewe? Na hapana kabisa. Hapana kwa kweli. Alizungumza vile Asia, na huko bafuni masikio yangu yalipokea sauti hii Asia akiwa anatumbuiza wakati akiwa anamalizia kicheko chake. Bafuni huko nilibaki nikiwa nasonya tu. Kichwani nilikuwa najiambia kwamba inawezekana yeye ndiye aliyenivisha hiyo nguo kwa makusudi kabisa. Nikaitoa mikono yangu kwenye pindo ya nguo hiyo kiunoni na kuanza kuiteremsha taratibu. Lakini nikagandisha macho yangu nikiwa natazama tu kwa mshangao na uso uliojaa sintofahamu kitu ambacho nilikuwa nakiona kupitia macho yangu mawili katika mwili wangu mara baada ya kuiondoa chupa ile ya ndani. Sikuwa nakiamini kabisa. Mungu wangu, ni kitu gani tena hiki? Nilijiuliza pale swali, na huko nilikuwa na hema juu juu kweli kweli. Katikati ya mapaja yangu mawili chini ya kitovu hakukuwa tena na kile kifaa nilichokuwa nakitumia kuwasurubia wake za wapangaji zangu pamoja na mwanadada mpole Asia. Maumbile ya kike ndiyo niliyokuwa nikikutana naye kwa macho yangu yote mawili. Nikajikuta nilikuwa naanza kulia na huko nilikuwa naita Asia, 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 abe. Asia ambaye alikuwa kimya tu mara baada ya kicheko chake kuisha aliitika, na kwa sauti yake alikuwa anaonyesha alikuwa na kitu kinywani mwake hivi. Sikuzungumza lolote zaidi tu, niliendelea tu kulia na kwa macho yangu nilikuwa nimeaganisha katika maumbile yangu mapya haya. Baby, vipi umeniita? Asia kutoka chumbani aliuliza vile. Njoo, njoo Asia. Nilizungumza vile kwa sauti iliyokuwa inatoka na kilio cha waziwazi kabisa. Nilisikia ngunguru ngunguru zilizokuwa zinaashiria kwamba Asia Alikuwa anajiinua tayari kwa kuitika wito mimi ambapo nilikuwa nimemuita. Sekunde chache baadaye nikaipokea sauti ya Asia iliyokuwa na hoji. Vipi tena? Niliponyanyua uso wangu kutazama ndipo sasa nilimuona Asia akiwa amesimama kwenye mlango wa kuingilia bafuni. Alikuwa ananikodolea tu macho yake. Uso wangu tayari ulikuwa umetapakaliwa na machozi mengi. Asia alipata na wasiwasi mara baada ya kuniona nikiwa katika hali kama hiyo. Akaitengeneza vyema kanga yake kwa kuifungua na kuifunga tena vizuri, na kisha alianza kuzipiga hatua zake kunisogelea. Vipi tena Diki wangu, mbona unalia? Aliuliza pale Asia, na kwa alikuwa ananikodolea macho yake usoni tu. Sikujibu chochote zaidi ya kuongeza kasi ya kulia tu. Ndipo sasa nilipomwona Asia akiwa anapeleka macho yake sehemu za chini za mwili wangu, ghafla aliyatoa macho kwa mshtuko na alikuwa anavinyanyua viganja vyake vya mikono yake na kuviziba kwenye kinywa chake, na ilikuwa ni mara baada ya macho yake hayo kuyatua kwenye sehemu zangu za siri. Diki, umekuwaje kwaje tena? Ndio nashindwa kabisa hata mimi kuelewa ni kitu gani ambacho kimenitokea. Kwani usiku tulifanya chochote Asia? Asia alitikisa kichwa kukataa kwamba tukufanya. Nilikuwa nayo jinsia yangu nilipokuwa nakuja usiku. Sijui kabisa Dick, sikupata bahati ya kutazama chochote kuhusiana na mwili wako zaidi ya macho yako tu. Hivi Dickson, ninaota ama? Hapana bwana, hii ni ndoto bwana Dickson. Ndoto wapi Asia? Hii ni kweli kabisa. Nilizungumza vile kwa uchungu pamoja na kukata tamaa kabisa. Nilimwona Asia alikuwa anachuchuma karibu yangu na ukusi wake alikuwa anauelekezea kwenye maungo yangu ya siri ambayo haya yalikuwa yamejibadilisha na kuiondoa jinsia yangu ya kiume na kuniweka jinsia ngeni kabisa ya kike. Akanyanyua mkono wake na kisha kuutoa katikati ya maungo hayo. Nilimwona alikuwa anayashika shika kwa uchunguzi hivi. Wewe Dickson, imekuwaje kwaje? Mbona mimi nakuwa sielewi? Nilipokea sauti ile ya Asia ambayo ilikuwa inatoka kwa kwama, ulikuwa ni mkwamo wa kilio hivi. Hebu naomba jiangalia kwanza na wewe, inawezekana jinsia yangu imehamia kwako. Asia wala hakuiacha kauli hiyo ipite bure. Akatanua miguu yake na kisha kuruhusu mkono wake kuingia kwenye utupu wake. Sekunde chache baadaye akautoa mkono ule. Vipi? Nikamwachia swali hilo na kwa nilikuwa namtazama kwa jicho la kutaka kufahamu hivi. Alitoa ishara ya midomo yake bila kutoa sauti kwamba jinsia yake ilikuwepo vizuri tu. Mungu wangu, sasa mimi jinsia yangu imekwenda wapi? Jamani, Dick umepatwa na nini jamani? Nilimwona alikuwa ananichuria tu Asia, nikampita na kisha kuzipiga hatua kuelekea chumbani. Nguo zangu ziko wapi? Nilipaza sauti ile iliyojawa na ghadhabu kumuuliza Asia ambaye huyu nilimwacha bafuni kwele kwele. Alifika chumbani na kisha kuanza kunitafutia nguo zangu. Mara baada ya sekunde chache sasa alikuwa amezishikilia mkononi akiwa amezitolea mlangoni. Akanipatia nguo zile. Nilizitazama nguo hizo kwa muda kabla ya kuzipokea. Zilikuwa ni nguo zile zile ambazo kumbukumbu zangu ziliniambia kwamba ni zile zile nguo ambazo nilikuwa nimezivaa kabla ya kukutana na Magi usiku ule ndani ya chumba changu. Zilikuwa ni nguo zile zile tu. Asia, kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Mimi sijui kabisa Dick. Kama kuna baya lolote wale unifanyia naomba uliondoshe Asia please. Hakika hiyo si adhabu kabisa bali ni mateso kweli kweli. Asia, sasa nitawezaje kuishi bila ya maumbile yangu? Asia, naomba nione huruma mwenzako. Dick, unazungumza kitu gani? Mbona mwenzako sielewi chochote kinachoendelea? Sielewi kabisa mimi Dick, na wala sijui kabisa ni kwa nini imekuwa hivyo. Alizungumza pale Asia na kwa alikuwa anabubujikwa na machozi tu. Niliganda nikiwa namtazama, na wakati nikiwa naendelea tu kumtazama Asia, sauti ya mzee Nchunjugo ambayo nilikuwa nimeisikia kwenye tukio lile ambalo mpaka sasa sijui kama ilikuwa ni ndoto au la, ikaanza kujirudia rudia kwenye kichwa changu. Hisia za kwamba mzee huyo amehusika na jambo hilo lililokuwa limenitokea zikaanza kunitawala. Nikazivaa nguo zangu haraka kweli kweli. Mara baada ya kuhakikisha zimeshakaa vyema katika mwili wangu sasa, nikazipiga hatua kuelekea mlango wa kutokea nje. Dickson. Asia akaniita vile, lakini nikampotezea tu. Niliufikia mlango na kisha kufungua. Nilipita mlangoni hapo na kisha kubamiza. Nje nilikutana na kina dada ambao ni wapangaji wenzake na Asia katika nyumba hiyo iliyokuwa na milango ya nje. Walikuwa busy tu na usafi wa mazingira pamoja na nguo zao. Hata baadhi yao walivyoniachia salamu pia niliziacha zipite tu. Nilizizidisha hatua za haraka haraka kutoweka katika eneo hilo ambalo nilikuwa najihisi fedheha kweli kweli kuendelea kuwepo. Nilijifikiria niende kumweleza Mudi swala hilo, Lakini nilikuwa naogopa kwa kuhisi kwamba huenda kilifanya kitu mbaya. Maana Mudi nilikuwa namfahamu vizuri kabisa. Kitabia hatukuwa tumeachana kabisa. Wote tulikuwa tunapenda sana wasichana. Je, angeweza kumwambia endapo angeziona sehemu zangu za siri zinafanana na hao wasichana na wapenda? Sidhani kabisa. Basi uoga huo ndio ulionifanya nisimuendee Mudi. Ina maana kwamba huyo jamaa alikuwa rahisi akienda kule Mudi sasa atamla hicho kitumbua chake. Nilifanikiwa kufika kwenye mgondi wa bodaboda na bila kupoteza muda sasa nikamdandia bodaboda mmoja na kisha kumwamuru anipeleke kwa Rulenge ambako huko ndiko nyumbani kwangu ambako nilikuwa naishi. Utanipatia buku tatu tu kaka, alizungumza pale bodaboda huyo na alikuwa ananikabidhi kofia ngumu yani helmet kusudi nivae. Nimekwambia kwamba nipeleke kwa Lulenge na wala sijakuuliza mimi kuhusu bei. Ebo, nilizungumza pale kwa jaziba kumwelekezea bodaboda huyo ambaye tayari nilikuwa nimeketi juu ya bodaboda yake. Bila kujibu chochote sasa bodaboda aliwasha bodaboda na kuianza safari kuelekea huko ambako nilikuwa nimemwelekeza. Kutokana na kwamba Tandika hadi kwa Lulenge kutokuwa mbali, dakika chache tu baadaye bodaboda hiyo ilikuwa imesimama karibu na baraza la kuingilia ndani kwangu. Nilishuka na kisha kumpatia pesa yake, nikamwacha akiwa anageuza. Mimi wala sikutaka kabisa kuingia ndani kwangu. Nilizipiga hatua kuelekea upande wa nyuma ya nyumba hiyo waliokuwa wanaishi wapangaji wangu. Nilifika huko nyuma. Kulikoni tena baba mwenye nyumba? Nilipokelewa na Mwanaidi ambaye huyu alikuwa anafua nguo zake tu. Niligarisha uso wake nikiwa namtazama. Nilimtazama kwa sekunde nyingi pasipo kuzungumza jambo lolote lile. Vipi baba mwenye nyumba, kuna tatizo? Maana hiyo tazama yako ni ya kinotsi hiyo. Mumeo yupo? Mume wangu? Sasa nazungumza na nani hapa? Sinazungumza nawe na tuko wawili tu hapa ama? Babu mwenye nyumba wewe sasa na majibu yako. Yupo ndani, vipo namtaka? Ndio kaniitie. Kuna usalama kweli huko, mbona kisirani hivyo jamani? Sikujibu lolote. Nilimwona alikuwa anatumbukiza mkono wake kwenye maji masafi ili kusudi kuondoa mapovu na kisha akajiinua na kuifutia mikono hiyo kwenye kitega chake ambacho alikuwa amekivaa katika mwili wake. Alizipiga hatua kunisogelea tu. Aliponifikia akakileta kinywa chake karibu na sikio langu na kisha akaninong'oneza. Nina hamu na dudu yako leo. Huyo mzee usiku kanigusagusa tu basi wala sijaridhika. Alizungumza pale Mwanaidi na kisha aliutoa mkono wake katikati ya suruali yangu. Aliubinya kidogo, nikajirudisha nyuma. Akaniachia na huku alikuwa na tabasamu na kuanza kuzipiga hatua kuelekea ndani. Niliangaza macho yangu huko na kule kujaribu kutazama kama kuna yeyote alikuwa katika eneo hilo akishuhudia mchezo huo, lakini kwa bahati nzuri hakukuwa na mtu yeyote ule. Niliendelea tu kusubiri, lakini wakati nikiwa naendelea kusubiria kuna kumbukumbu zikanijia kwenye akili yangu kuhusiana na binti huyu Mwanaidi. Nilikumbuka kwamba kuna jambo alikuwa anataka kunieleza, lakini hakumaliza kunieleza kutokana na Mage kuingilia kati mazungumzo yetu. Inawezekana akawa anajua nini kuhusiana na hili jambo lililonitokea nini. Alikuwa anataka kunieleza nini siku ile sasa? Na mbona alipogusa kwenye suruali yangu aliachia tabasamu? Isije ikawa yeye ndio aliyenifanyia hivi mara baada ya kugundua kwamba mimi natoka na Mage pia. Mawazo yangu hayo yalikuja kukatishwa na sauti ya mzee Nchunjugu aliyekuwa ameshafika nje hapo ambapo mimi nilikuwepo. Oh, Bwana Dickson, alizungumza pale kabla ya kunisogelea na kisha kuniletea mkono wake wa kuume. Niliupokea mkono ule. Za asubuhi bwana. Akaniachia salamu hiyo na huku alikuwa ananitumbulia macho yake usoni sambamba na kulitengeneza tabasamu pana kinywani mwake. Dakika chache baadaye Mwanaidi naye akarejea, akazifuata nguo zake na kisha kuendelea kuzichikisha tu. Kwa namna ambavyo Mwanaidi alikuwa amenilia bati, usingeweza kusema kabisa kwamba huyo ni Mwanaidi yule ambaye huwa anajiachia kweli kweli akiwa na mimi. Ni salama tu mzee, shikamoo. Nilimsalimia vile kwa utulivu uliojaa na nidhamu ndani yake hivi. Marhaba. Mzee, ndio nimekuja hapa maana jana ilikuwa mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, tukashindwa kabisa kuonana. Aliachia tabasamu na huku alikuwa anautazamisha uso wake ardhini sambamba na kutikisa kichwa chake chenye barakashia hivi. Mara baada ya tukio hilo sasa akainua uso wake na kisha kunitazama. Kijana, ni kweli kabisa naona una mambo mengi. Mbona jana tulizungumza na tulimaliza? Niliyakodoa macho kumtazama tu kwa mshangao mzee huyo.
Jana majira kama saa 6 hivi usiku nilikuja huko kibarazani nikakuita na ukaja. Tulikaa sana pale mpaka narejea chumbani kwangu, ilikuwa ni saa 7 ile kama sikosei. Si eti mke wangu ilikuwa ni saa 7. Alizungumza vile mzee huyo na alikuwa anamgeukia Mwanaidi ambaye huyu alikuwa anapakaza sabuni ya kipande kwenye kola la shati ambalo hili lilikuwa mikononi mwake kwa ajili ya kulifua. Mwanaidi alitikisa kichwa kukubali kwamba mumewe alikuwa amerejea saa 7 ya usiku muda ule. Ehe, ndio hivyo Bwana Dickson. Kwa hivyo tulishazungumza Bwana Dickson kabisa na tulikubaliana vyema kabisa. Bado nilikuwa nimeganda niko namtazama mzee Nchunjugu ambaye alikuwa anazungumza kwa kujiamini kabisa na kwa alikuwa analijenga tabasamu murwa kabisa usoni mwake. Nilijigunisha tu na huku nilikuwa naugeuza uso wangu kumtazama Mwanaidi kabla ya kurudisha kwa mzee Nchunjugo kwa kutumia sekunde chache tu, hata sikusubiri kuaga. Niligeuka na kisha kuanza kuzipiga hatua ndogo ndogo kuelekea nilipokuwa nimetoka. Nilifika upande wa barazani nikajiketisha kwenye kibaraza. Nilianza kutafakari kitu gani ambacho kilichokuwa kimetokea. Nikajaribu kuingiza mkono wangu ndani ya suruali yangu kujikagua tena kama ile jinsia ngeni imeshaondoka au la. Bado niliona kwamba sina jinsia ya kiume. Nilikuwa na jinsia ya kike ile ile bado. Mapigo ya moyo wangu yakazidi kudunda kwa kasi na kwa hasira zilikuwa zinanipanda sambamba na hisia za kilio. Nikajinyanyua na kisha kuzipiga hatua kuelekea geti na kuzama chumbani mwangu tu. Nikaufikia na kisha kufungua mlango mara baada ya kuzichukua funguo kutokea kwenye mfuko wa suruali yangu. Nikazama ndani na kisha nikausindika hivi mlango. Nikaziendeleza tena hatua kuelekea mlango wa kuingilia ndani. Niliufikia na kisha kufungua. Nikazama ndani na kuufunga mlango huo. Nikajiegemeza hapo mlangoni na huko nikiwa bado tu nimesimama. Uso wangu ulikuwa natazama na tu na uso wangu uliokuwa unaonekana kwenye kioo cha kabati lililopo mkabala na mlango huo wa kuingilia ndani. Wazo la kuzichojua nguo zangu zilizopo katika mwili wangu likanijia. Bila kupoteza wakati sasa nikazichojua nguo zote katika mwili wangu na kuzitupa chini, na kisha sasa nikaanza kuzipiga hatua kukisogelea kioo hicho. Nilikifikia kioo hicho, niliatua macho nikiwa namkodolea macho mimi wa mle ndani ya kioo. Sikuamini kabisa kama huyu ambaye nilikuwa namuona kupitia kioo kile alikuwa ni mimi, mwanaume yule dhijari kabisa mwenye kula mboga bila kubakisha hata mfupa. Eti leo hii namiliki jinsia ya kike. Machozi yalianza kunibubujika. Ghafla kelele za kugongwa kwa mlango wa geti zikaanza kunifanya nitulize kulia kwangu. Mara baada ya masikio yangu kuhakikisha ugongwaji huo ulikuwa ni wa geti la nyumba yangu, nikaanza kuyafuta machozi upesi upesi pale pale. Nikaliendea taulo ambalo mara zote wanalipachikaga nyuma ya mlango kwenye msumali. Nikalichukua na huku nilikuwa nalipachika kwenye mwili wangu tayari kwa kujifunga kiunoni. Nilipoinamisha kichwa changu kuutazamisha uso katikati ya mapaja yangu, nikajikuta niko nazidi kupandwa na hasira zaidi. Jinsia ile ngeni kabisa kwangu ya kike bado ilikuwa inaendelea tu kunitawala. Nilifunga taulo hilo vyema kabisa, nikajigeuza kule kwenye kabati na kisha kutuliza mwili wangu kwenye kioo. Kifua kilichokuwa kimejaa manyoya sambamba na ndevu kidevuni chenye ndevu za wastani, bado nilikuwa naviona kupitia kioo hicho kwamba vipo katika mwili wangu huu wenye jinsia ya kike. Nikautoa mguno wa hasira kweli kweli, na huko nilikuwa naamua kurusha ngumi kwenye kile kioo. Sema bahati ilikuwa ni kwangu tu, maana kioo kile kilikuwa ni gumu na hakikuweza kuvunjika. Maana kwa namna ambavyo nilikuwa nimeitua ile ngumi, kama kioo kingevunjika basi ningepata jeraha kubwa ambalo kupona kwake ingechukua muda. Kelele zile za mlango kugongwa zikarejea tena katika masikio yangu. Safari hii zilifuatiwa na mlango uliokuwa unafunguliwa kwa taratibu. Nikatulia tu kusikilizia. Ndipo sasa nikasikia mlango ulikuwa unafungwa. Bila shaka aliyekuwa anagonga basi aliamua kujikaribisha mwenyewe tu. Nikajitoa pale kwenye kabati na kisha kuelekea mlango wa kutokea sebuleni. Nikaufungua tu na kutoka. Nilipokea mshtuko katika moyo wangu uliopelekea mapigo ya moyo wangu kwenda mbio kweli kweli. Mshtuko huo ulikuwa unatokana na macho yangu kugongana na macho ya Magi ambaye huyu alikuwa ameingia humo ndani huku akiwa na kanga moja tu nyepesi kwenye mwili wake. Dickson, yule mzee ulimwambia kitu gani? Aliniuliza vile Magi swali hilo kwa sauti ya kunong'ona hivi. Nadhani alifanya hivyo ili kusudi wenzake wasiweze kabisa kusikia. Niliganda nikiwa namtazama tu kwa muda kabla ya mimi kumwachia swali. Mzee gani? Si huyo mume wa mwanamke wako ama? Nilikunja uso. Ndipo sasa alitegua kauli yake. Mume wa Mwanaidi. Kumwambia nini kivipi sasa Magi? We haya tujitoe ufahamu hivyo hivyo. Hebu nipishege mimi nikachukue nguo yangu huko.
Alizungumza pale Mage na huku alikuwa ananipita tayari kwa kuelekea chumbani. Nikamzuia na kisha kumvuta kwa nguvu Mage. Wewe, hebu naomba niambie basi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Bwana niache diki bwana, unaniumiza unajua. Wewe umeamua univue nguo mimi? Sawa, ndio kashajua sasa umepata kitu gani? Na mume wangu wala hajali kabisa hilo. Unazungumza manini Mage? Mbona mimi sikuelewi Margaret? Kuelewa kitu gani sasa? Kwani kipindi unafanya ule uamuzi ulikuwa hujui kabisa kama utaelewa ama uelewe? Nikamvutia Mage katika mwili wangu na kumbana kisawa sawa. Bila kupoteza muda sasa nikaanza kumpekua kwa kuiondoa kanga yake. Nilifanikiwa kuipachua kanga hiyo na kuiondoa nguo ya ndani peke yake ambayo hii alikuwa ameivaa. Lengo halikuwa ni kufanya naye jambo baya. Lengo lilikuwa ni kutazama kama alikuwa na jinsia yake ya kike ama yeye ndiye alikuwa ameiba jinsia yangu na kufanya mbadilishano. Oh. No. Nilizungumza pale na huko nilikuwa namwachia Mage mara baada ya kugundua kwamba alikuwa na jinsia yake ya asili ile ile. Sasa mimi yangu iko wapi jamani? Niliuliza pale kwa sauti ya juu na huko nilikuwa nautengeneza uso uliobeba huzuni ya ndani kabisa. Mage aliyekuwa anasauzisha nguo yake katika mwili wake alibaki tu akiwa ananikodolea macho asijue kabisa kipi ambacho nilikuwa namaanisha. Mage, niliita vile. Mage hakuitika. Badala yake alibaki tu akiwa ananikodolea macho. Nikazipiga hatua kumsogelea na huko nilikuwa napangusa machozi yaliyokuwa yakinilengalenga kwenye mboni za macho yangu. Nilimfikia Mage na kisha kusimama mbele yake. Nilimshuhudia akiwa ananitazama kwa uso uliobeba huzuni ya sintofahamu kabisa. Mage, niliita tena. Safari aliitika japo kwa sauti ndogo. Abe, jana usiku tulipokutana ni kitu gani kilitokea? Hebu niache huko na wewe, alizungumza pale Mage na huko alikuwa ananisukuma akiwa anaonyesha kuchukia mno. Aliongoza hatua kuelekea mlangoni tayari kwa kuondoka. Mage, we Mage wewe. Nilikuwa naita vile bila kuwa na mafanikio. Mage aliendelea tu kuziongoza hatua zake kuelekea mlangoni huko. Nilibaki tu nimesimama pale pale wakati akiufikia mlango na kisha kufungua. Alifungua mlango na kisha alitoka, lakini sekunde chache baadaye nikamwona akiwa anarejea tena kwa kasi. Nilimtazama kwa makini wakati akizipiga hatua kunijia. Akanifikia Mage. Je, ni kwa nini alikuwa anarudi tena kwa kasi Mage? Na jana usiku wakati niko na Mage kilitokea kitu gani? Na ni nani aliyekuwa anahusika na kuiondoa jinsia yangu ya kiume na kunipatia jinsia ya kike? Ni huyo mzee mume wa Mwanaidi ama namna gani? Na nini hatima yangu katika safari hii ngumu ya kuitafuta jinsia yangu? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3. Na mimi naitwa Felix